Machi 15 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tunasubiri kuiona vita kati ya matajiri wa Chamazi pamoja na wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Hapa naizungumzia mechi ya Dar es Salaam Derby, Azam FC dhidi ya klabu ya Young Africans, na tayari nimefika hapa Latifa Anafi nikiongozwa na Amani Ndimbo, na hii ni PMTV tukikuletea taarifa kuhusiana na mchezo huo kabla na baada ya mchezo husika. Zilianza mwezi, zilianza wiki, lakini pia siku. Sasa hivi tunahesabu masaa tu, na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia mwanamichezo. Mashabiki kwa namba yake wanaendelea kujitokeza hapa, sio tu nyeupe na kijani kwa maana ya Azam FC pamoja na Young Africans, lakini pia hata nyekundu na nyeupe zinaonekana hapa kwa maana ya watani wa jadi, mashabiki wa klabu ya Simba ukiwa wamekuja kuona nini ambacho kitakwenda kufanyika kwenye mchezo huo wa Dar es Salaam Derby. Young Africans akiongoza ligi kuu ya NBC katika nafasi ya kwanza pale, Simba akifuatiwa na wengine huko JKT na klabu nyingine wakiwa wanafuatia. Sasa tutazame namna ambavyo hali ilivyo mwanamichezo. Hali ya ulinzi na usalama hapa ni ya kutosha kwa sababu maaskari wako hapa kuhakikisha hakuna bugdha yoyote ile ambayo itakwenda kutokea na kuharibu sura ya mchezo huo wa Dar es Salaam Derby. Ama naweza kuwaonyesha namna ambavyo mambo yanaendelea kama ambavyo unashuhudia, mageti tayari yameshafunguliwa. Kwa wewe ambaye unasema labda ni mapema sana, hapana, mageti yako hapa yameshafunguliwa. Ukipata nafasi fika hapa na unaingia ndani ya uwanja kwa ajili ya kusubiri mchezo huo. Mchezo ni kuanzia majira ya saa 2 usiku na tayari mageti yako wazi. Usije ukasema labda vitu vile ama huduma muhimu kwa ajili ya binadamu hakuna. Kuna vyakula hapa na mambo mengine kama hayo kwa ajili ya wewe ambaye utafika. Kama ukiwa umefunga utapata iftar na maji na vitu vingine kama hivyo. Mechi hii ni ya mechi ya mzunguko wa kwanza ikiwakutanisha Azam FC dhidi ya Young Africans mara baada ya kuwashuhudia kwenye michuano ile ya Mapinduzi, lakini pia michuano ile ya Ngao ya Jamii, na inakwenda ni mechi ambayo Azam FC inarudi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mara ya mwisho walipocheza hapa dhidi ya klabu ya Simba mwezi Disemba 2025 waliweza kupata matokeo ya ushindi. Kila mmoja anasubiri kwa hamu kuona sasa ni kwa namna gani Azam FC itakwenda kufanya wakiwa nyumbani, lakini pia Young Africans watakwenda kufanya wakiwa katika uwanja wa ugenini, licha ya kwamba mara zote wamekuwa wakitumia uwanja huu wa Benjamin Mkapa hasa kwenye mechi za kimataifa na mechi za ligi kuu, ukiacha hivi sasa kupisha uboresho ule ambao unaendelea. PMTV tutakuwa hapa kabla na baada ya mechi.